Vigogo wote wa kisiasa wa vyama vyote viwili hapa Marekani walitembelea jimbo hilo mnamo miezi miwili iliyopita kuwahimiza wapigaji kura kujitokeza kwa wingi kupiga kura. Rais Donald Trump akiwa huko jana Jumatatu, siku ya mwisho ya kampeni, kwa mara nyingine tena amerudia madai yake ya wizi wa kura.
There's no way we lost Georgia. There's no way. That was a rigged election.
Alisema hayo huku akiwahimiza wapiga kura juu ya haja ya kujitokeza kwa wingi ili kuwachagua maseneta Kelly Loeffler na David Perdue ili kuwapatia Republican udhibiti wa baraza la Senate. Wafuasi wa rais kama Lamar Kurtz wa huko Dalton wanasema kuwashinda wagombea wa chama cha Democratic Jon Ossoff na Raphael Warnock ni muhimu sana ili kuondoa mashaka yote yaliyopo kuhusu wizi wa kura katika jimbo hilo.
I'm not going to admit I cast my
Ninakiri kwamba nimepiga kura nikiwa na shaka fulani kwa sababu ya kilichotokea mara ya kwanza. Nina hofu ikiwa mambo yatakwenda kama Wademocrats wanatarajia, basi hali itakuwa mbaya.
Joe Biden alipata ushindi wa jimbo la Georgia chini ya kura 12,000, ikiwa ni mara ya kwanza tangu mwaka 1992 kwa Mdemokrat kupata ushindi. Yeye pia alitembelea jimbo hilo hapo jana na kuwashukuru wapiga kura katika vitongoji vya Atlanta kwa kubadili mwelekeo kutoka kwa Republican hadi wa Democrats, na aliwahimiza wajitokeze tena kwa wingi hii leo.
Kwa kuwachagua John na Kasisi Warnock, mtakuwa mnapeleka ujumbe muhimu na wa nguvu kwa nchi nzima.
Kutokana na ushindi mdogo aliopata Biden katika uchaguzi wa Novemba, wa Democrats wana kazi kubwa ya kuwahamasisha wafuasi wao kujitokeza kwa wingi kupiga kura hii leo. Na hivyo chama hicho kimeandaa mkakati kabambe wa watu wanaojitolea wa tabaka zote kujiunga kwa mara ya kwanza katika siasa, hasa vijana kama Sean Watkins.
Wasn't that much into politics like 2 years ago, but because of everything going on with Trump in the country, it's like good to come out and do things like this.
Kwa hakika nilikuwa sijajihusisha katika siasa hadi miaka 2 iliyopita, lakini kutokana na hali ya mambo inavyoendelea kwa ajili ya Trump na yanayotokea hapa nchini, niliona ni bora nijihusishe, na na matumaini watu watajitokeza kwa wingi ili kuleta mabadiliko.
And I really hope that people come out and make things better.
Kwa mara ya kwanza basi katika historia ya jimbo hilo kuna watu milioni 3 ambao tayari wameshapiga kura zao kabla hii leo, na ni kwa njia ya posta au kwenye vituo vya kupiga kura vilivyofunguliwa mapema. Ikiwa Democrats wataweza kushinda viti vyote hivi viwili vya Senate hii leo, basi makamu rais Kamala Harris atakuwa na kura ya uamuzi katika baraza hilo, kwani wa Democrats watakuwa na viti 50 na wa Republicans viti 50. Lakini wakipoteza, wa Republicans wataendelea kuwa na udhibiti na kufanya hali kuwa ngumu kwa Biden kupitisha ajenda zake. Abdu Shakur Abud, Sauti America.